Hello.
Hebu ni muonye Gen Z. Nimesikia huyu mzee wa kitendawili akisema ha, ati kutakuwa na dialogue ya Gen Z na serikali.
Hello. Hello.
Msikubali Gen Z. Hmm? Huyu mzee kwanza tunafaa tu atandikwe apelekwe huko ng'ambo na lazima. Huko nini?
Hello. Hello.
Inaitwaje? Bondo na lazima. Hmm? Anatuacha hapa tukuwe tunateseka, Gen Z wameuliwa.
Hello.
Hmm? Alafu anaenda kukaa na serikali huko, amepewa pesa, amekula huko, saa ile tumbo imeshiba.
Hello.
Sasa ndio anakuja kusema ati wakuwe na dialogue August.
Hello. Hello.
Can you imagine next month? Hata asemi sahi ni nini iko huko next month na asemi dialogue ifanywe sahi.
Hello.
Wacha afanye dialogue na brother yake huko State House.
Hello.
Asikuje kusema Gen Z wafanye dialogue. Na wewe mzee, wewe kama ni uzee inakusumbua, Tutakuonyesha.
Hello. Hello.
Rudi huko Bondo ukakaa huko ama urudi huko State House. Usilete Gen Z hapa ukisema oh ati mfanye dialogue. Unafanya dialogue na wakina nani? Sasa ile ulikuwa unaitwa huko State House alafu unatuacha tukue tunauliwa, ulikuwa ulifanya dialogue ya kutuambia umeenda State House. Wewe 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 wewe. Kama hutaki kuona wa true colors, Hebu kaa huko State House mumalize mwende pamoja na brother yako. Usikuje kusema hapa dialogue. Hmm? Tutakufanya vile ulifanywa. Unaona ulikuwa umesema ati sijui Saba Saba utaenda Kamukunji. Uliambiwa aje kanyanga huko msaliti uone. Ulikanyanga? Hebu jaribu hapa kukuja hapa kusema ati unataka dialogue na Gen Z. Sisi tutakuonyesha. We nyamaza na ukule pesa kama umenyamaza, mkimaliza tamu moja mwende. Mnafikiria sisi tumekuja hapa nini? Na wewe mimi ni nama si nama. Mimi ni nama si nama. Na wewe huko umeacha nini Tharaka Nithi? Hakuna kitu umefanya, utajiwekea hata stima, hujatuwekea hata nini barabara. Unaenda kutengeneza ile side ya watu wengine. Utamaliza hapo tukutane, utaona. Wacha maliza tamu yako alafu tukutane huko Tharaka Nithi, utaona vile tutakuchapa. Wewe kaa huko Nairobi na usikuje huku.